Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Bay of Pigs. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 1960, kwenye ofisi ya rais wa Marekani, White House, Rais Eisenhower alikutana na Allen Dulles kujadili mapendekezo ya uvamizi wa Cuba. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, rais alikubali mapendekezo hayo lakini akapinga kufanyika operesheni hiyo bila kuishirikisha kamati maalum ya usalama wa taifa, kwani Rais Eisenhower alimtahadharisha Dulles kuwa mpango huo ungehitaji fedha katika kufanikisha mkakati huo. Japo Allen Dulles alijaribu kumuonesha Rais Eisenhower madhara ya iwapo mpango huo utahusisha vyombo vingi, kungekuwepo na hatari ya mpango huo kugomewa. Rais Eisenhower alimhakikishia Dulles kuwa mambo yangekwenda vizuri, na tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 1960, Rais aliomba kikao na maafisa kadhaa wa kamati maalum ya viongozi wa juu kijeshi nchini Marekani, yani Joint Chiefs of Staff Committee, ili kuweza kuwashawishi kumuunga mkono katika mpango wake wa kuivamia Cuba. Rais Eisenhower aliwaeleza namna gani serikali ya Castro wanavyozidi kuwa tishio na kuhatarisha maslahi ya Marekani ukanda mzima wa Amerika ya Kusini. Rais aliwaomba maafisa hao kupokea mapendekezo ya shirika la CIA ya kuanza matayarisho ya kuivamia Cuba na kuupindua utawala wa Fidel Castro. Baada ya kamati hiyo kuridhia mpango huo, bado walisisitiza kuwa rais lazima mpango huo aupeleke mbele ya baraza la mawaziri ili uidhinishwe na kupewa baraka na serikali. Hatua hiyo ilikuwa muhimu kwa sababu mpango huo ulionekana kuhusisha hatua nyingi mpaka kukamilika kwake. Hivyo lazima mpango huo ungehitaji fedha katika kufanikisha mkakati huo. Rais Eisenhower aliridhia hilo na kukutana na mawaziri wake tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1960, ambapo baraza la mawaziri kwa pamoja waliidhinisha mpango huo kwa azimio namba 7186 na kuiruhusu CIA kuendelea na operation hiyo. Japo walitaka mpango huo kuwa na tahadhari sana ili kuepusha Marekani na kelele za kimataifa. Hivyo Rais Eisenhower akaikabidhi CIA faili la mapendekezo ya kuanza maandalizi ya mauaji ya Castro na uvamizi wa Cuba. Hatimaye asubuhi ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 1960, kamati maalum ya viongozi wa juu kijeshi nchini Marekani chini ya Bwana LM Lemnitzer ilidhinisha operation iliyopewa jina la Northwoods kwa lengo la kutafuta sababu ya kuivamia kijeshi nchi ya Cuba. Chini ya operation hiyo, kamati ilipendekeza mfululizo wa mashambulizi yenye taswira ya kigaidi ndani ya miji ya Miami, Washington DC na kwingineko. Meli za mizigo na abiria za nchi ya Marekani zingilipuliwa na kuzamishwa, ndege kutekwa, mauaji ya raia kutekelezwa makusudi, utoaji wa orodha feki za wahanga wa mashambulizi ili kufanya umma wa Marekani kuingia taharuki na kuipiga kelele za hasira serikali kulipiza kisasi kwa kuivamia Cuba. Kwa mujibu wa mpango huo, kila shambulizi lilipangwa kuhusishwa na nchi ya Cuba. Lakini mipango yote hii ilitakiwa kusimamiwa na CIA. CIA nao wakaandaa njia ambazo watazitumia kumuua Castro. Njia hizo ziliandaliwa kwa ustadi wa hali ya juu na ubunifu wa hali ya juu sana. Kwa mfano, vidonge vya sumu, mlipuko wa meli ya mafuta baharini. Pia CIA ilitayarisha mpango maalum wa mazungumzo ya amani ya siri na Castro, lakini lengo likiwa ni kumuua Castro kwa kumtumia mwanamapinduzi wa Cuba ambaye alikuwa shushishwa Marekani akiwa ni wakala wa CIA. Wakala huyu aliitwa Rolando Cubela, ambaye alipangwa kumuua Castro kupitia shambulizi kwenye mkutano huo, halafu mauaji hayo yatafsirike kutekelezwa na Mcuba. Hivyo Marekani jivue lawama za kuhusika. Mpango huo ulipangwa na ofisa wa CIA aliyeitwa Desmond Fitzgerald, ambaye angejifanya yeye ni mwakilishi maalum wa Robert Kennedy.
Mipango yote hiyo ikaonekana kushindwa. Hivyo ikafikiriwa mpango mkakati mwingine utakaoleta matokeo chanya katika kufanikisha mkakati wao. Ndiyo wakaja na mpango mpya kuivamia Cuba kijeshi. Mpango huu ndio uliokuja kujulikana kama uvamizi wa Bay of Pigs. Uvamizi wa Bay of Pigs ulikuwa ni uvamizi wa taifa la Marekani kuivamia Cuba kupitia ghuba ya nguruwe. Ghuba hii ipo nchini Cuba kaskazini magharibi mwa visiwa vya Cuba. Uvamizi huu ni moja ya uvamizi mkubwa kufanywa na Marekani ambao ulishindwa kwa aibu kubwa. Kwani uvamizi huu ulishindwa pamoja na kufadhiliwa na Marekani kwa fedha nyingi karibu dola bilioni 1.3 dhidi ya kuivamia Cuba mwaka 1961. Uvamizi huu kwa Kiingereza unajulikana kama The Bay of Pigs Invasion. Wakati mwingine unajulikana kama Playa Giron. Kama nilivyokwisha sema hapo mwanzo kuwa hili lilikuwa ni jaribio la mapigano yaliyoshindwa, ambapo serikali ya Marekani iliwafadhili wa Cuba waliokuwa wakiishi uhamishoni kujaribu kuipindua serikali ya Cuba iliyoongozwa na Fidel Castro. Uvamizi huu ulioanzia kuvamia sehemu za kaskazini ya Cuba, shirika la ujasusi la Marekani CIA katika kufanikisha uvamizi huu lilifadhili kundi la waasi la Brigade 2506. Nitalieleza kundi hili baadaye kidogo. Hivyo kundi hili ndilo lililofanya shughuli ya kuivamia Cuba tarehe 17 April mwaka 1961 katika mapigano ambayo yalichukua siku 3. Kundi hili la Brigade 2506 lilikuwa ni kundi la wapiganaji wa mapinduzi ya Cuba na serikali ya Fidel Castro, ambao wengi wao walisafiri kwenda uhamishoni Marekani baada ya Castro kuwa ameitwa Cuba baada ya kuiangusha serikali ya dikteta Fulgencio Batista mnamo mwaka 1959. Mapigano hayo pia yaliwahusisha baadhi ya wataalamu wa kijeshi wa jeshi la Marekani. Kundi hili likiwa wamepewa mafunzo na kufadhiliwa na CIA. Brigade 2506 lilikuwa ni tawi la kijeshi la chama la Democratic Revolutionary Front, DRF, ambao walidhamiria kuipindua serikali ya Fidel Castro, ambayo ilionekana inaegemea kwa kasi kwenye siasa za mrengo wa communist. Mipango yote ya kuvamia na kuipindua serikali ya Castro iliratibiwa huko nchini Guatemala na Nicaragua. Majeshi ya uvamizi yaliandaliwa chini ya usimamizi wa Marekani, ambapo yakiwa huko walipokea malipo ya fedha kwa kila askari. Walihaidiwa fedha zaidi na nafasi za uongozi ikiwa watayatwaa madaraka. Turudi nyuma kidogo ili kulifahamu kundi la Democratic Revolutionary Front DRF. Ni kwamba mwaka 1952 nchini Cuba ilifanyika mapinduzi yaliyoongozwa na Jenerali Fulgencio Batista, mshirika mkubwa wa Marekani dhidi ya Rais Carlos Prado aliyekuwa madarakani. Mapinduzi hayo yalimlazimisha Rais Prado kuondoka Cuba na kwenda kuishi uhamishoni jijini Miami nchini Marekani. Rais Prado alipofika huko uhamishoni, akaamua kuanzisha kundi la uasi ili kuishambulia serikali ya Batista na kurejea tena madarakani. Kundi hilo likaitwa Democratic Revolutionary Front DRF. Kundi hili ndio baadaye wa Marekani wakalitumia kuangusha utawala wa Castro. Ikumbukwe kwamba Marekani ilimfadhili Batista kumngoa Prado, pia Marekani hiyo hiyo ikaitumia kundi hilo la Prado kumngoa Castro. Sasa basi tuendelee. Januari 3 mwaka 1961 kule Washington DC, mpango wa kumnyosha Castro ulianza. Mpango huo ulihusisha utoaji mafunzo maalum wa kijeshi kwa vijana karibu 1400 kwa siri kubwa ndani ya kambi zilizojengwa jimboni Florida katika jiji la Miami, kusini mashariki mwa Marekani na nchini Guatemala na Amerika ya Kati. Mafunzo hayo yaliandaliwa, kufadhiliwa na kuratibiwa kwa asilimia 100 na serikali ya Marekani kupitia wizara yake ya masuala ya nje, hali kadhalika shirika lake la ujasusi CIA. Wengi wa vijana walioshiriki walikuwa ni wa Cuba walioishi uhamishoni waliompinga Castro na utawala wake. Mtu aliyepewa kazi ya kusimamia mipango yote ya kuongoza uvamizi wa Bay of Pigs alikuwa ni Richard M. Bissell, naibu mkurugenzi wa mipango wa CIA, yani Deputy Director for Plans, DDP. Jasusi huyu ndiye aliyefanya kazi ya kutayarisha maafisa wengine wengi tu.
ili kuweza kumsaidia kufanikisha mipango ya jaribio hilo. Wengi wao wakiwa wale walioshiriki katika mapinduzi yaliyofanyika miaka 6 nyuma mwaka 1954 huko Guatemala. Hawa ni pamoja na David Phillips, Gary Droller na E. Howard Hunt. Bizzell akamkabidhi Droller jukumu la kuwa kiongozi wa kuwakusanya wa Cuba wanaompinga Castro miongoni mwa jamii ya wa Cuba wa Marekani wanaoishi uhamishoni, na alimuomba Hunt kuunda kitu kama serikali iliyo uhamishoni ambayo CIA itakuwa inaidhibiti. Je, ni nini kitaendelea? Usikose katika sehemu inayofuata. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.